Ile kujaza kuanzia mwanzo, sijui tulikuwa napanga tuka kitu kamoja kamoja kuzunguka duka zima, nikiwa sina hata hii showcase ya mbele. Nikaa nimeanza duka langu kidogo kidogo nikiuza losheni. Kwa mfano sina mawakala kipindi hicho, nauza mwenyewe. Mtu akinitumia leo 30,000, nataka kopo kubwa, naenda kuleta tu vitu, yani kwa sio mtu wa kutunza hela. Nikishauri watu naleta vitu hivyo hivyo, baadaye nikapata mawakala, kupata mawakala sasa kama mtu anachukua mzigo wa 500,000, unaona. Kwa hiyo nikakua hivyo hivyo, nikaendelea kufanya video zangu YouTube. Sasa hapo sijai kufuatilia malipo yangu ya YouTube, sijui wanalipwaje. Siku moja ndo nikaona jinsi wanavyolipwa. Sasa kuja kufanya nikajikuta nilishapata hela nyingi na sikujua kama nina hela. Kwa hiyo nilipokuja kufuatilia malipo yangu wakaniambia kufungua posta, sio sanduku la posta, ili wanitumie ile Google AdSense. Ile Google AdSense ni kama namba fulani, kuna sehemu YouTube unazijaza, ukishazijaza ndo unaweka na akaunti yako ya benki, wanakuwekea hela zako. Ina maana mtu anapo view, kwa mfano mtu akabonyeza video yangu, kuna matangazo vikitokea, mtu akikiangalia kile kitangazo mpaka chini, mimi napata kulipwa, unaona? Kwa hiyo nikaja kuangalia, kuja kukuta nina dola 700. Nilifurahi ambayo ni kama 1,400,000 na kwa hiyo ni hela ambayo nililipwa. Kwa nilivyofuata ngapi mume wangu nina dola 700 kwenye YouTube channel yangu ile nilipokuwa nafanya. Akasema hivi kumbe kweli wanalipa. Nikamwambia eh, sasa utaratibu wa kulipwa hela ukoje? Nikamwelekeza, akaenda kunifuatilia, akanifungulia sanduku la posta, nikajaza zile namba za sanduku la posta. Baada ya wiki 2 ile barua ya Google AdSense nikaambiwa imefika. Nikaenda kwenye sanduku langu la posta kufungua, nikaikuta, nikajaza zile namba. Nilijaza saa 8 mchana nikiwa dukani. Ila kesho yake asubuhi ni ile naamka nakuta message hela yangu imeshaingia kwenye akaunti yangu 1,400,000 na unaona? Kwa baada ya kupata ile hela nilikuwa nauza hivi tu vinywaji tu ninacho nawaga naweka na vinywaji, nauza na maji jumla na reja reja. Huku chini pia kuna maji mengi tu. Haya hapo unaweza ukaona. Nauza maji jumla na reja reja, unaona? Kwa hiyo nikawa nimesema hivi ninunue friji, maana watu wanakuja huna vya baridi. Ile kupata hela na nilikuwa nataka ninunue friji kubwa ambalo nitakuwa naweka vitu vingi, unaona? Kwa hiyo ikabidi kitu cha kwanza mume wangu kabla hajatoka kazini, anatokaga saa 12. Hela imeingia asubuhi, alikuwa ameshatoka kwenda kazini. Kwa hiyo mimi nilipofika nikafungua dukani kwangu, nikaenda moja kwa moja mjini kununua friji. Nikanunua friji 850,000. Friji nilonunua ni ile hapa, nilifreezer la Mr. UK. Ni kubwa tu, nzuri sana friji langu. Ni kubwa sana na ni kubwa sana, na kwa ndani linaonekana hivi. Kwa ndani liko hivi na limejaa vinywaji. Kwa hiyo hela yangu ya kwanza ya YouTube, kitu nilichonunua cha kwanza ninunua friji hilo. Hilo friji langu hilo kubwa sana, ninunua 850,000, nikanunua na hii fridge guard hii hapa kwa ajili ya kulinda friji yangu isipigwe short. Nikanunua na hii fridge guard shilingi 50,000, sisahau. Kwa hiyo nikawa nimetumia 900,000, nikawa nimebaki na 800,000. Sikumsubiria mume wangu nilivyo nina kielele. Basi nikaa nimeenda tena mjini, nikahemea bidhaa vipodozi, nilikuwa sina spray za nywele. Na hiki kishowcase changu ni kwa ajili ya kuweka spray tu, nimekipandisha juu. Unaweza ukakiona hiki, unaona hiki nikaa nimechonga hicho kidude cha kioo, nikanunua spray hizo spray huko za nywele. Sasa nikaa na spray, sikuwa na lotion zile ndefu, tulikuwa tuna vilosheni losheni vya kawaida, maana mtaji haukuwa mkubwa. Kwa hiyo nimehemea vitu, nikanunua makreti ya soda na chupa zake, nikanunua makreti ya Coca-Cola na ya Pepsi. Mume wangu anarudi jioni, sina hata 100. Imebaki tu story kwamba nimelipwa YouTube shilingi ngapi? 1,700,000. Unaona? Nikafanya nini? Nimenunua friji la hapa. Duka akakuta kwanza limebadilika, nilipanga siku hiyo hiyo. Nilikuwa tu mimi na jirani yangu hapa alikuwa, ambapo sasa hivi ndo niko kwenye hiki chumba, alikuwa anashona nguo, alinisaidia. Tukapanga na friji langu, majirani wakanisaidia, nikalipandisha, nikachonga na kiubao likawekwa juu, unaona? Maisha kama yamesonga mbele. Kwa malipo yangu ya kwanza nayakumbuka vizuri sana, yaliboresha duka langu ikawa na muonekano mzuri. Pia nikanunua friji nikaanza kuuza vinywaji baridi. Basi tukawa maisha yameendelea, tumeendelea, tumeendelea, tumeendelea. Siku moja tukanunua kiwanja. Tukanunua kiwanja, nakumbuka tulinunua kama milioni 3. Ni kiwanja changu ni kikubwa sana. Tulinunua shilingi milioni 3. Huku kwetu bado kijijini, sio huku si madaa, labda viwanja ni bei. Kwetu viwanja ni bei kawaida. Kwa hiyo nilinunua kiwanja, tukanunua kiwanja kama milioni 3. Baada ya kununua kiwanja milioni 3, kama leo tumenunua kiwanja. Nakumbuka tulinunua kiwanja siku ya Ijumaa.
Jumamosi tukaenda kulipia, kuna gari waga linabeba mchanga trip 250,000, kubwa sana, yani ni kubwa sana. Ukichukua kwa trekta wale wa 60,000, yani vinaingia kama sita hivi. Kwa hiyo nilikuwa na hela zangu pia, mume wangu ndo alinunua kiwanja. Kwa hiyo pia nilikuwa na hela zangu ambazo mimi nikiuza losheni natunza kwenye account. Ila ni siku ya kununua nimwambia sina hela. Maana nilikuwa na mipango yangu, najua mume wangu akinunua kiwanja atatulia. Ila mimi mama kielele sijuagi kutulia. Basi siku hiyo kaenda kazini Jumamosi, mimi na mimi nikaenda kulipia mchanga. Sikumwambia mimi ni mama wa surprise. Kwa hiyo nikaenda kulipia mchanga trip 10, 2,500,000. Unaona? Kwa hiyo siku hiyo Jumapili nikamwambia hivi, Mai, twende tukakione kiwanja chetu. Akasema sasa kiwanja tumenunua juzi, twende kukiona nini? Nikamwambia twende tu bana, mimi najisikia kwenda. Kumbe watu wameshaanza kusomba mchanga asubuhi hiyo trip za mchanga. Mpaka tunaenda ile saa 8 na mume wangu alikuwa amefikisha trip 6, ina maana bado trip 4 zilimaliziwa tukiwa pale. Ni mchanga mwingi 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 sana. Kwa hiyo nikawa nimemaliza, sina hela, hatuna simenti, tumesomba tu mchanga pale na kiwanja. Hiyo ni wiki hiyo hiyo ya kwanza. Kumbe mume wangu alikuwa na hela. Wanaume waga wana hela, ila wanakuambia tu hawana hela. Kwa hiyo ile ni siku ya Jumapili, yeye Jumatatu akaenda kazini. Kumbe ameenda kulipia simenti mifuko 100. 1,800,000. Kaenda kulipia simenti. Unaona? Basi karudi akaniambia hivi, Mai, kesho mimi naona tutafute mtu aanze kufyatua, ambayo ni siku ya Jumanne sasa. Nikamwambia sawa, mimi nitaenda kuna kakaangu yeye alikuwa ameshaanza ujenzi. Nikamwambia nitamtafuta kaka atuunganishe na mtu alomfuatilia nini tofali. Sasa shida iliyokuja kutokea, wale waliomimina mchanga ulimiminwa karibu na barabara, maana mimi kiwanja changu kiko karibu na barabara. Kwa hiyo nikawa nimepigiwa na yule baba mwenyekiti kule kwamba waupunguze mchanga upandishe huku kwenye kiwanja. Kwa hiyo nikawa nimeenda. Sasa kati bado wanapandisha ule mchanga, akaja mtu akasema mimi na mimi shughuli zangu hizi za tofali na fyatua shilingi ngapi? Tukaelewana. Akaanza kufyatua Jumanne hiyo. Simenti zikasombwa jioni, tukachukua hivi vibajaji hivi vikabeba simenti. Wakawa wanasombewa, tumeanza hivyo hivyo. Wanafyatua leo, kesho nyumba inapanda hivyo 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 mpaka nyumba ikaisha. Sasa hivi niko kwangu, taonesha nyumba yangu mwishoni hapo. Nimejenga nyumba kupitia YouTube, nimeweza kufungua duka. Nikaongeza na duka la pili. Sasa hivi na maduka haya mawili, ila hapo la pili. Ina maana na duka la vipodozi pia na duka la nguo. Na nguo nina biashara pia ambayo naiuza online, ambayo pia inanipa hela zaidi. Nauza vijola jumla na rejareja. Kwa hiyo vijola wanashusha dukani vichache tu, ila vingi naweka nyumbani. Kwa hiyo nashusha karibia pisi 500. 300, sorry nisijibebe. Pisi 300. Kwa hiyo naziweka nyumbani. Nachukua tu huku kwangu hata pisi 50 dukani naweka kwa wale wanaopita. Ila vingi nauza mtandaoni. Kwa mfano mtu anakuambia niko Mbeya, namuuzia jumla, nafunga, natuma. Kwa hiyo YouTube channel ndio chanzo cha maendeleo yangu yote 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 yote. Nimefanikiwa kutokana na kuwa nimefanya ninachokipenda. Mimi napenda urembo. Nimefanikiwa kupitia urembo wangu mwenyewe. Sikutaka nifanye, sijui kuna watu wanafanya makeup, sijui. Mwenyewe najipambaga vya ujinga ujinga. Kwa nifanye kile ninachopenda. Kwanza nilitaka nirudishe ngozi yangu kuwa dark. Nilikuwa na Nako cream, sasa hivi sina, ni Mungu kanisaidia nimerudisha ngozi yangu. Kwa hiyo na washauri wanawake wenzangu, msikate tamaa, fanye kile unachokipenda. Kama unapenda kusuka, YouTube ipo. Fungua YouTube channel yako, fundisha watu kusuka, usiwe mchoyo. Mimi kama nilivyo sio mchoyo, nafundisha watu jinsi ya kusafisha uso bure. Ila napata viewers, nafanya nini? Nalipwa. Kwa hiyo fundisha kusuka watu. Unajua kutengeneza batiki. Fundisha watu kutengeneza batiki. Hapo hapo itakusaidia kufanya darasa. Kuna watu unapofanya video haelewi, anataka mpaka